Na mimi nataka niwaambie kanisa letu la Kenya na watu wote wanaomcha Mungu katika Kenya ya kwamba Kenya ni nchi ya Mungu na maombi. Kenya sio nchi ya reggae na bangi na waganga. Kenya ni nchi ya Mungu na maombi.
Unajua, Ruto amekuwa akiita Raila Odinga mchawi, amekuwa akimtukana mganga. Kumbe Ruto mwenyewe amekuwa akienda kwa waganga usiku usiku huko Nandi kwa wachawi. Watu mlikuwa mnasema kwamba mnategemea Mungu kwa maombi, sio waganga. Kumbe nyinyi mnaenda kwa waganga usiku usiku, asubuhi asubuhi nasikia mnaenda kugangwa. Wewe umekuwa ukiita Raila Odinga mchawi, umekuwa ukimuita mganga.
Hii reggae na bangi na waganga tutawakomesha Kenya hii.
Kumbe Ruto umekuwa ukienda kwa waganga usiku usiku. Kumbe wewe ndio umekuwa ukienda kwa wachawi. Ruto unasema kwamba wewe ni Mkristo, wewe unamjua Mungu. Safari za usiku usiku kwenda Nandi kwa waganga ni za nini? Mungu ako na uhusiano gani na waganga? Kanisa ambazo mmekuwa mkijenga ni za nini? Afadhali ungeamka usiku usiku uende kanisani. Mungu anaweza kusikia maombi yako akufanye rais. Lakini safari za usiku usiku kwenda kwa waganga huko Nandi ndio wakufanya uwe rais wa Kenya, jamani. Kwa hivyo inamaanisha sasa tutakuja kupata rais wa nchi hii ambaye amebarikiwa na waganga, ambaye amefanyiwa kimila na waganga. Hii nchi itamkubali rais ambaye amechaguliwa na Mungu, ambaye amebarikiwa na Mungu, sio yule ambaye amebarikiwa na waganga. Hey, kumbe nimejua sasa. Ukiona mtu anakuita mchawi, ukiona mtu anakuita mganga, basi huyo mtu ni mchawi ama ni mganga ama anapenda kwenda kwa waganga.
Mimi nimepatiwa neema na Mungu niwe naibu ya rais. Ndio hawa watu waganga na hawa watu wasiomwamini Mungu na wenye kiburi na wenye ujeuri niwakemee.
Kwa sababu nilikuwa nimeshindwa. Wakati Ruto wamekuwa wakiita Raila Odinga mchawi, wamekuwa wakimuita mganga, wametulia wapi? Kumbe wao ndio wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa wachawi, witchcraft. Hey! Siasa za Kenya, wanasiasa wacha kutumia waganga, wacha kutetea, wacha kutegemea waganga kupata uongozi. Tegemea Mungu. Ruto, kanisa umekuwa ukijenga Kenya hii ni saa nini? Ungekuwa unaenda kwa hizo kanisa kumuomba Mungu, badala uende kwa waganga, watu wa kienyeji, wachawi. Hey.
Ndiye Raila Odinga mchana ya kwamba ni kwa sababu gani haupatange kuwa rais? Kwa sababu wewe hauamini Mwenyezi Mungu. Watu wakienda kanisa unaenda kwa uganga. Hauendi kanisani, hauendi msikiti. Hauamini Mungu, unaamini uganga. Sisi
Kitu ambaye inashangaza, tangu huyu mganga akuje na handshake, ameconfuse kila mtu, kwa sababu sasa hatuendelei na mambo ya Big Four agenda. We are only 2 years, there are 2 years to go before the Big Four agenda is being implemented. Tangu aanze kuja kukoroga hii mganga hii mganga hii na mambo ya handshake, amechanganyisha kila mtu.